Harufu namna ilivyo. Watu walikuwa hakuna mambo ya kuweka watu katika barafu, harufu ikazidi, wakazungumza naye mfalme akasema, sasa nimekubali, mchukueni mukamzike. Tano ile yule mke watoka ndani ya nyumba, na mke naye mfalme naye akata roho kwa ule uzito aliokuwa nayo ya mahaba na kuona uzito kwamba sasa maisha yangu yatakuwa katika hali gani. Kwa hivyo mauti ni kitu kizito, na yakikufikia kwa mtu aliyoko karibu na wewe ndio utaisikia ile uzito wa mauti. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipofiliwa na ami yake Abi Talib, kwa muda miezi 3 akafa mke wake Bibi Khadija. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam namna aliposubiri, namna alipojikaza, lakini alionekana mwaka mzima alikuwa katika huzni, mpaka katika sera ule mlango waitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Mwaka wa huzuni manake kila anapoona ajua Mwenyezi Mungu yupo, ndio mwenye kufanya mambo yote, lakini ile alaka, mafungamano na mke ambaye kwamba anajua mahitaji yako, anakuliwaza, anakupumbaza, alosimama na wewe katika dawa, alotoa mali yake, utapata wapi tena mke kama huyu? Mwaka mzima ulimpitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tarehe wajulikana kwamba Amul Huzni. Mwenyezi Mungu anazungumza nini kuhusia mauti? Aya nyingi sana Mwenyezi Mungu ameyazungumzia mauti. Sura nyingi zimezungumzia mauti, kuonyesha uzito wa jambo kama hili, kuonyesha kwamba hatuna budi, lazima tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia zamani nutfa, tone la manii linapoingia kwenye kizazi linaketi siku 40. Baada yake inabadilia ni alaka, kipande cha damu kwa siku 40. Baada yake inabadilika kinofu cha nyama kwa siku 40. Baada yake hubadilika ikawa ni mifupa kwa siku 40. Baada ya siku 40 itakuwa miezi 4 imeshafika. Hapo hutumwa malaika kwa mambo manne. Malaika hutumwa akaja akamwandikia ajaluhu, ajali yake, atakufa akiwa na umri wa miaka mingapi. Atamwandikia rizkuhu, riziki yake itakuwa mahala gani. Atamwandikia maisha yake yatakuwa katika hali gani. Kisha ataandika ni mwema ama ni muovu. Lakini utakuta ajal ndio kitu cha kwanza chaandikwa. Utaishi miaka mingapi? Utaishi muda gani? Kwa hivyo tayari imeshaandikwa. Sisi kitokea kwa yule mwenye imani, wakati ule msiba kutokea, tumefundishwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini utakuta mtu anasema alikuwa na nini? Pako sema alikuwa na pressure, alikuwa na sukari, alikuwa amepata ajali. Lakini tumesahau kwamba huyu tangu akiwa tumboni mwa mamake tayari ameshaandikiwa ajali yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa idha jaa ajaluhum, zamani wakati yatakapowafikia ajali zao, wakati wao wa kufa, la yastaakhiruna anhu sa'atan, hawawezi kucheleweshewa hata kama ni saa moja, wala yastakdimun, na wala hawezi kutanguliziwa. Kama wewe utakufa saa moja, malakul maut hawezi kutoa roho saa moja kasoro dakika 5, wala hawezi kungoja ikifika saa moja akupe dakika 1. Ile saa moja juu ya alama, na roho nayo inatoka inaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika surati Ali Imran, Bismillahir Rahmanir Rahim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi Itaonja mauti. Kila kitu kenye roho, nafsi hapa inapendelewa roho, chochote ambacho kina roho, ni mwanadamu, ni mnyama, ni jini, ni hayawani, ni mdudu, madamu kitu kama kile kina roho, hata kama ni mti ule mbichi, sababu ya kuweza kuchanuka kwa sababu kina uhai ndani yake, dhaikatul mauti, nacho kitu kama hicho, mtu kama huyu, mnyama kama yule, ataonja mauti. Mauti lazima mfikie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, baada ya kufa mutalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Utalipwa, umefanya mema utalipwa mema, umefanya mabaya utalipwa mabaya. Siku ya Kiyama, hata kaburini, nyumba ni mbili, nyumba ni ya janna, Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa janna, au nyumba ni ya nar, moto, Mungu usijalie katika watu wa moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-qabru imma rawda min riyadil janna au hufra min hufari nar. Kaburi ima itakuwa ni bustani katika mabustani ya pepo, kaburi lako litakuwa na raha sana sana zaidi ya raha unaijua duniani, ama kaburi lako litabadilika ni moto kushinda moto mkali unaijua hapa duniani. Kaburi ndio inaanza siku ya Kiyama. Pia ima ufanye mambo mazuri uende peponi. Pepo ya akhera ni nzuri zaidi, ni neema zaidi kushinda ya kaburi. Ama upelekwe katika moto, na moto wa akhera nao ni mkali na ni mbaya zaidi kushinda kaburini, kushinda hata ya duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, faman zuhziha, basi mujue yoyote atakayejaliwa kuepushwa aninari, katika moto, aepushwe na moto, wa udkhila aljanna, kisha kaingizwa peponi, faqad faz, hakika wallahi huyu amefaulu. Yule atakayeingia peponi siku ya Kiyama, huyu amepasi. Si mambo ya dhihaka kabisa. Kwa sababu gani? Atakayekagua matendo yako ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye atakayekagua matendo yako mazuri, yalikuwa na ikhlasi, yalikuwa yamefanywa kwa ajili yake au kwa sababu gani? Atakayekagua ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah sema, wewe mja wangu, siku ya Kiyama ukiingia peponi, basi wallahi wewe ndio umefaulu, sababu ukishaingia peponi hutoki tena. Mungu atujalie tuingie peponi. Wamal hayatu dunya, na ukuwa maisha ya dunia, illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe yenye kudanganya watu. Dunia ni starehe, lakini starehe yake kudanganya watu. Vipi? Ya kuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Kila ambaye kwamba ikimbilia dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-dunya wal akhirah darratani, dunia na akhira ni kama wakewenza. Kwa hivyo ukishikana na moja, mwingine itakushopoka. Ukishikana na akhira, basi dunia utaipa mgongo, utakuwa na mahaba na dunia. Na ukiipenda dunia, akhira utaipa mgongo. Kwa hivyo sasa chagua mwenyewe kwamba utaipenda ipi ambayo itakuwa na manufaa kwako wewe. Akatuambia tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mauti, hakuna anayejua habari za mauti. Hakuna anayejua kwamba mimi nitakufa leo au mimi nitakufa kesho au nitakufa mahala fulani, hakuna anayejua. Akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Luqman aya ya mwisho, inna Allaha indahu ilmu saa. Kuna mambo matano Gani? Huenda Mwenyezi Mungu akakuletea alama za mambo hayo matano, lakini kuwa na hakika nayo si rahisi. Waweza kupata isharati fulani fulani, basi ukawa mwenye kujiandaa. Tunasema hivi namna inavyokwenda, kama vile mtu ambaye kwamba wakati ukifika alasiri ajua magharibi iko karibu. Kwa hivyo wakati mwingine huja alama zile, mtu akaona hapa sina tena muda wa kuishi, sababu hivyo niweze kutayarisha mabegi yangu vizuri na safari yangu vizuri. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu peke yake ndio ajua habari za kiyama. Kiyama kitakuwa lini? Anajua ni Mwenyezi Mungu. Kiyama ni mwisho wa dunia, wakati ambapo kwamba dunia hii haitokuweko tena, ndio itwa kiyama. Kama ni jua litapasuka pasuka, miezi itapasuka pasuka, bahari zitawaka moto, kutakuwa hakuna kitu kinachoitwa tena nini? Dunia. Ndio nini? Alqiyama, siku ya kiyama. Majabali yote yaliyoko katika ardhi yatabondeka bondeka, miti yote itateketea, kutakuwa hakuna kitu kabisa, na zilzala kubwa kabisa itakuwa hapo. Kwa hivyo hakuna anayejua habari za kiyama. Na kiyama, watu walikuwa kwa Mtume kumuuliza kiyama kitakuwa lini, akasema ilmuha inda Allah, anayejua hakika ya kiyama ni Allah, siwezi kwa, lakini alama za kiyama ziko, lakini hakika kwamba kiyama ni siku fulani tarehe fulani hakuna. Na kuna watu hujitokea siku hizi kutabiri tarehe fulani itakuwa mwisho wa dunia, ni warongo wote, hakuna anayejua habari zake. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu peke yake ndio ajua kiyama kitakuwa lini. Lakini kuna alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama ambayo kwamba tunaiona kwa wakati wa sasa ni siku zinapokwenda haraka na masaa. Juzi tulikuwa Januari na leo tuko mwezi wa 6. Ni alama za kiyama hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema takunu sanatu kashahri, mwaka utakuwa kama mwezi, wa shahru kaljumaa, na mwezi kama juma. Hizi katika alama. Na Ijumaa ni kama siku, siku kama saa, saa kadharmati minan nar. Kwa hivi sasa hivi kwa hapa mara unaisha isha kila kidogo saa 3, saa 3 kidogo saa 4, time inakwenda haraka. Hizi katika alama za kiyama. Katika alama za kiyama kubwa ambazo kwamba zitakuja, kuna siku tutainuka asubuhi, ikiwa umri huko tutaishi sana, basi utaona jua latoka magharibi badala ya kutoka mashariki. Sasa siku hiyo sio utakimbia wapi? Sisi tumezoea siku zote asubuhi jua latoka wapi? East kwenda west. Au kinuka asubuhi na jua latoka huko. Sio utaanza kuchomoka mbio. Utakuwa kimbia wapi sasa? Hiyo ni katika alama kubwa za kiyama na itakuja. Kuna kiumbe Mwenyezi Mungu alimuumba, atamuumba, ashamuumba, lakini hajadhihiri katika dunia, inaitwa Dajjal. Huyu Dajjali wamejaa sasa madajjali, watu wa kudanganya watu. Kuna watu wanakuja, mimi ni nabii. Huyu Dajjal atajiita Mungu kama Firaun. Na Dajjal huyu ni katika alama za kiyama. Akija sema mimi ni Mungu na lazimu niabudu mimi, na akitembea na pepo na moto. Ukimwamini na kuingiza peponi kwake, ukimkataa na kuingiza motoni kwake. Pepo yake ni moto wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimwamini utakuwa ni kafiri, na moto wake ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo afadhali akuue akupeleke motoni, lakini nani ataka kufa? Kwa hivyo wengi watapiga magoti, tasali hatari. Ukimwamini, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakayehifadhi mwanzo mwanzo wa Suratul Kahf na akazitumia, sio kuhifadhi tu kuimba, kwa wazihifadhi na wazitumia, basi Dajjal hawezi kukutana na wewe. Kwa hivyo ukiwa umtaki Dajjal, hifadhi mwanzo mwanzo surati Al-Baqara. Na katika swala, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihi ad-dajjal. Kila dua hiyo ukiisoma katika swala, Mwenyezi Mungu hatukutanisha na Dajjal. Hizi katika alama kubwa. Katika Mwenyezi Mungu akasema tena, inna Allah indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha, Mwenyezi Mungu ndiye anajua habari za mvua. Mvua hakika anajua ni Allah subhanahu, mwingine hajui.
Hata wale ni kutabiri ya hali ya hewa, utabiri kana mvua itakuwa nyingi nyingi nyingi, hakuna mvua. Wanasema jua itakuwa kali, hakuna mvua, mvua inanyesha, kwa sababu aloumba mvua ni yeye Allah, ndo ajua. Wengine mpaka ikishafunga mawingu wanasema mvua leo itanyesha, lakini siku zile za jua kali kwambia mvua itanyesha lini hawajui, kwa sababu sio kazi yao. Anaijua hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu fil arham, Mwenyezi Mungu ndo ajua kitu kilichoko katika kizazi. Mwenyezi Mungu ndo ajua huyu bwana harusi anayeoa leo mtoto wake wa kwanza atakuwa kiume au wa kike. Akimaliza kuoa hapa, wapeleke hospitali, ambie daktari wale maspecialist wale, ambie mpimeni huyu mtoto wake wa kwanza atakuwa kiume au kike. Wao ngoja kwanza mtoto akishakuwa tumboni, hizo apige na kamera, wasema ni wa kiume na wa kike. Mwambie atabiri min kablu. Lakini Mwenyezi Mungu akujua wewe utaoa wapi na utapata watoto wangapi, Mungu ajua. Mwingine hajui. Kwa hivyo mambo ya roho au mtoto atakayezaliwa ni wa kiume ni wa kike, anajua ni Mwenyezi Mungu, kabla yule baba kuoa na mama kuolewa, Mungu ajua. Mwingine yote hajui. Wa ya'lamu fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, kesho kutatokea nini hakuna anayejua. Najua kesho mimi nitainuka, nitaenda skuli, nitakuja madrasa, lakini mambo gani yatatokea zaidi hapo hakuna anayejua. Mwenyezi Mungu peke yake anajua kesho kutatokea nini. Kutatokea matatizo, kutatokea kheri, kutatokea ajali, kutatokea nini, hakuna anayejua. Kila mmoja aenda tu, lakini hajui kesho ni kitu gani. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mtu ajui atakufa wapi. Kama watu waliomzika leo, hakujua kwamba atakufa. Ankunwa chai kwa furaha na watoto wake wacheka na kila kitu, alipojilaza kwenye kitanda khalas, imebakia tu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kwa hivyo istaidda lilmauti qabla nuzuli lmauti, kabla haijafika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia tena, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, enyi ambao kwamba mlimwamini Mwenyezi Mungu, yasiwashughulishe mali yenu wala watoto wenu mkamsahau Mwenyezi Mungu. Usishughulike na mali ukawe huswali. Kwa nini huswali? Wala auladukum, wala watoto wenu wasiwashughulishe nini, mimi sina time, niko na watoto na kila kitu. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, mkamsahau Mwenyezi Mungu. Ufai kumsahau Mwenyezi Mungu. Kuwa na mali la mtu atakuwa nayo, time ya Mwenyezi Mungu ikifika, nenda kaswali. Kuwa na watoto, wapende watoto wako, lakini ikifika time ya swala mwambie haya, twende kaswali. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, wale waja wa kweli ni wale ambao kwamba haiwashughulishi biashara zao, kuuza, kununua, wakamsahau Mwenyezi Mungu. Hatari sana mja kumsahau Mwenyezi Mungu. Na katika msiba mkubwa ambayo leo imepata umma wa Kiislamu, kwa sababu sisi umma wa Kiislamu kila tunapokwenda tunakwenda mahala pabaya zaidi. Matajiri wetu huwaoni msikitini, hawaswali. Atajenga msikiti lakini yeye mwenyewe haswali, umuoni katika swala. Huenda wengine hata hiyo Ijumaa pia hawapiti. Hii ni hatari iliyoko. Wakubwa zetu viongozi wenye madaraka, wanasiasa na wengineo kama hawa, huoni msikitini. Si rahisi kumuona wale ambao kwamba ni viongozi, ukamwona waziri yuko msikitini.